Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2020, siku ya Jumatano. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu mashahidi Sipriano askofu na Mtakatifu Kornelius Papa. Somo letu la leo natoka katika Injili ya Luka sura ya 7 aya 31 hadi aya 35. Karibuni tusikilize neno la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia makutano, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Nao wamefanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Kwa kuwa Yohane Mbatizaji alikuja, hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja, anakula na kunywa, nanyi mwasema, tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilotoka kusikia hivi punde. Ikiwa leo ni siku ambayo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Kornelius Papa na Sipriano askofu. Kwanza ningependa tufahamu historia fupi ya maisha ya watakatifu tunaowakumbuka siku hii ya leo. Mtakatifu Cyprian ambaye alikuwa askofu na mwalimu wa kanisa alizaliwa mwaka 210 huko Karthago, Tunisia. Alizaliwa katika familia nzuri yenye hali kiuchumi wa fedha, na pia ilikuwa familia ya kipagani. Pamoja na hali nzuri katika familia, lakini mtakatifu huyu aliona mambo makuu ya dunia kama upuuzi usio na faida mbele yake. Mwaka mmoja baada ya kubatizwa kwake, alichaguliwa kuwa askofu wa Karthago mwaka 249. Alifariki mwaka 258 baada ya kupigania na kuwatetea Wakristo walipoanza kudhulumiwa, na pia baada ya kukataa kutolea sadaka kwa miungu ya sanamu. Mtakatifu Cornelius Papa alizaliwa huko Roma. Kutokana na hali ya uzushi wa imani iliyoenezwa na padre ambaye alisema kanisa haliwezi kusamehe Wakristo dhaifu katika imani. Kwa kutumia mamlaka, Papa alifundisha namna ya kusamehe kupitia sakramenti ya kitubio. Papa Cornelius alifariki mwaka 253 baada ya kufanyiwa ukatili na Mfalme Gallus kupelekwa huko Sentum kifungoni. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tukirejea katika Injili yetu baada ya kuona kiufupi historia ya watakatifu hawa, Mwinjili Luka anatumia lugha ya picha katika kufikisha ujumbe wake kwa jamii yake husika. Ni matarajio ya kwamba katika sehemu mbalimbali kunakuwa na shughuli nyingi za kufanya, hasa maeneo ya sokoni. Luka anatumia mfano wa kupiga filimbi, lakini wapigiwaji hawakucheza. Kwa namna hiyo, watu hawa hawakuwa tayari kucheza, ambapo anamaanisha jamii ya watu hao hawakuwa na moyo wa utayari kulipokea na kulielewa neno la Bwana. Sababu hii walitumiwa manabii mbalimbali kulitangaza neno la Bwana, lakini jamii ya watu hawa hawakuwa tayari kulipokea, kama alivyosema, Walipiga filimbi lakini hawakuwa tayari kucheza na kupokea mafundisho. Mwinjili Luka anaweka bayana kwamba kizazi cha muda huo hawakuweza kuendana na mazingira. Ni katika jamii zetu mbalimbali tunashindwa kutambua mahitaji ya ndugu, jamaa na marafiki zetu. Ni katika shida ndipo tunapoonja upendo wa kweli wa Kristu kwa kuwahudumia wengine. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika kuonesha hali ya utofauti, Yohane Mbatizaji anafanywa kuwa mtangulizi wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu, ambaye akushiriki katika kuumega mkate na kunywa divai. Yohane anachukuliwa kama mtu mwenye pepo wabaya. Lakini baada ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu, ambaye anaumega mkate na kunywa divai, ambapo yeye sasa anachukuliwa kama mtu mlafi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, ni katika maisha ya watakatifu hawa tunaokumbuka siku hii ya leo ndipo tunapoona ujio wa Kristu kama alivyopokelewa na Wayahudi kuwa mfano wa ulevi na mlafi. Watakatifu tunaokumbuka leo hii walitetea imani yao mpaka kufa, kifo baada ya kupokelewa tofauti na jamii zao kwa kulinda mafundisho ya kanisa. Hivyo ndugu zangu, mwishoni kabisa tuombe neema kupitia watakatifu tunaokumbuka katika siku hii ya leo, ili watusaidie kufundisha na kuiga mifano yao katika kuilinda na kuitunza imani. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Richard Joseph Machilui wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristu.